Mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Gospel Land, Mungu akubariki sana kwa ajili ya kushare, kusubscribe na kuendelea kufuatilia makala zetu hizi kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, ili tupate kujua kitabu cha Ufunuo kwa mtazamo ambao watu wengi wanaona kama ni kitabu kigumu, lakini tufahamu kwa sehemu ili tuweze kujua yaliyomo humo ndani na tupate kujua na kujiandaa kama kanisa kwa ajili ya kile ambacho Mungu alikitabiri. Kumbuka kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha unabii, ni mambo ambayo yanakuja kutokea. Nadhani ile sura ya kwanza nilikuelekeza kuhusiana na sehemu kuu tatu katika kitabu hichi cha Ufunuo. Nilikuelekeza namna ambavyo kimepangiliwa katika sehemu kuu tatu. Nadhani tunaendelea katika sehemu ya 19, na katika hii sehemu ya 19 kuna mambo ya msingi na ni sehemu kuu ya msingi na ni sehemu katika ile dhiki kuu iliyoanza katika sura ya 6. Mara kwanza nilipokuwa katika sura ya 18 nilikosea kimatamshi kidogo, nikasema ni sura ya 16, pale utarekebisha ni kuanzia sura ya 6 ndipo dhiki kuu inaanza. Sura ya kwanza ni yale makanisa saba. Sura ya kwanza, ya pili na ya tatu ni makanisa saba. Alafu tunakuja sura ya 4 na ya 5 tunaona kanisa liko angani limenyakuliwa pale. Alafu sura ya 6 duniani inaanza dhiki kuu, kwa sababu unyakuo ndio unakuja kutokea kutoka sasa. Tunachosubiria kikuu ni unyakuo, kufumba na kufumbua, watu wa Mungu wote watakuwa wameondoka duniani, na wakishaondoka duniani kitakachobakia hapa duniani ni dhiki kuu. Dhiki kuu, dhiki kuu ni dhiki ambayo Mungu anaiachilia kama adhabu kwa dunia kwa ajili ya kukataa au kumkataa au kukataa injili ya Yesu Kristo ambayo inahubiriwa kila siku. Na unasikia ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, nakataa, unaikataa injili iliyo ya kweli. Kwa Mungu atatoa adhabu kwa wale ambao wamemkataa yeye, wamekataa kufuata kile alichoagiza, wamelikataa neno la Mungu, wameikataa Biblia, wamekataa mafundisho yake, wamekataa ahadi zake, wamekataa maonyo yake, wamezifuata akili zao na kufuata tamaa zao. Kwa Mungu baadhi yao amewacha wapotee katika tamaa zao kwa sababu walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo unaposikia neno la Kristo lazima kwenye ufahamu wako umuingize Mungu, uanze kumtafakari. Umtafakari Mungu, ndipo moyo wako uamue. Maana kuamini utangulia, kuamini, kuelewa utangulia kuamini. Yaani ukielewa, ukamuelewa Mungu jinsi alivyo, ukaelewa na kile Mungu anachozungumza, ukaielewa elimu ya kimungu, maana hii ni elimu, ukaelewa ni elimu ya kimungu, ukaifahamu afu ukaamini, hapo unakuwa katika msingi mzuri, tofauti na kuamini tu bila kuelewa. Unaweza ukaamini hata mashetani. Na ndo manabii wanayotumia sana hiyo mbinu ya kutaka kukuvuruga vuruga tu na kukuaminisha vitu. Maana wanatumia nguvu ya tunaita manipulating, yani wanakumanipulate kiufahamu. Wakiwa wanazungumza kwa kukutisha, wanakutisha, wanakutisha, wanakutisha kwa vitu vyao, afu baadaye wanakuaminisha kwenye vitu ambavyo wamevishika wao viambatanishi, kwa sababu wanakuwa wamekutisha kwa nafasi zao na kwa vitisho vyao na kwa miujiza na kwa namna yoyote ile ambayo wewe kiakili hutafuatilia msingi wa yale mambo au elimu ile anayoizungumza au kitu kile anachokizungumzia msingi wake ni upi, uje huwezi kufuatilia wala hutafuatilia, utaamini vitu anavyokupa kwa sababu amekumanipulate. Lakini katika neno la Mungu au katika Biblia Ni lazima uelewe kwanza. Kuelewa utangulia kuamini. Lazima uelewe neno la Mungu, ufundishwe. Na ndio maana Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Lazima usikie neno la Mungu, ufundishwe. Kisha fundishwa ndipo naamini. Na ndio msingi wa neno la Mungu, na ndio msingi wa Mungu tokea mwanzo. Na ndio maana hata Israeli walipewa Torati na wakaambiwa wafundishwe, na Musa alikuwa anawasomea Torati. Na katika kusoma Torati pia kuna sheria ambazo alikuwa anazifuata. Vyote vitu ambavyo Musa alikuwa anavitumia, Biblia inasema kwamba vilikuwa vinaoshwa kwa damu. Alikuwa anasomewa Torati ili wapate kufahamu na kumjua Mungu. Elimu kuhusu Mungu ni ya muhimu sana. Elimu kuhusu Mungu inaanzia Warumi 10:17. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo ni nini? Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vitu vyote vifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Yohana 1:14, neno akafanyika mwili akaja kwetu. Nani? Yesu. Kwa Yesu ni neno. Kwa unapopata elimu kuhusu Yesu, unapopata elimu kuhusu Mungu, hapo ndipo unapoingia katika kuamini, na unapoamini ndipo unapoweza kuzaliwa mara ya pili. Kwa maana ukiamini maana yake umegeuka kutoka dhambini, umegeuka kutoka kwenye uovu, umeingia katika Mungu. Okay, twende katika sura ya 19. Nadhani huo ulikuwa ni msingi. Katika sura ya 19, sura ya 19 inazungumzia nini? Ina nini? Twende tufuatilie hapa, tutasoma mstari kwa mstari na tutaelewa kile Mungu amekikusudia tukielewe. Okay. Baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu. Baada ya hayo yapi? Baada ya Babeli kuanguka. Kumbuka sura 18 tulizungumza habari za Babeli kuanguka na kuanguka kwa Babeli. Babeli ni nini? Tulishazungumza, na ni utawala ambao mpinga Kristo atakuja kutumia. Nadhani Babeli kuanguka tulishajua ni nini na nini, nadhani unaweza kufuatilia sura 18. Sasa tunaendelea. Baada ya hayo tunaenda kwa sura ya pili na ni 19:2. Kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibu nchi kwa uasherati wake. Kahaba mkuu ni yupi? Sura ya 17, kanisa lililoasi. Unajua kanisa likiwa linaabudu miungu mingine, Mungu anaita kanisa linalozini, uzinzi. Kitabu cha Hosea kinazungumza kabisa. Mungu anazungumza, analichukulia taifa la Israeli kama mke wake, na Israeli inapoabudu miungu mingine anaiambia kabisa Israeli imeenda katika uzinzi. Kitabu cha Hosea ukizungumza, ukikisoma utakielewa. Mungu anapozungumza kwamba mwanamke, mwambieni mama yenu amezini, anazungumza kuhusiana na taifa la Israeli. Sasa ili kanisa kahaba ni kanisa gani? Kanisa lolote linapoenda kuabudu miungu mingine, Mungu analiona kama ni kanisa kahaba. Sasa ile Babeli ilikuwa ni utawala ambao ndani yake una kanisa, yani una dini, hiyo dini ya uongo. Hiyo dini ya uongo ndio ambayo Mungu anaizungumzia kwamba ni kahaba, yule kahaba. Kahaba kwa sababu katika mfumo wa mpinga Kristo atakuwa yeye ni kiongozi wa serikali mkuu, lakini pia atakuwa na nabii wa uongo ambaye yeye ataisimamia ile dini ya uongo. Na katika mfumo huo ile dini ya uongo ndio inaitwa kahaba. Nadhani nimekuelewesha kwa sehemu. Okay. Kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibu nchi kwa uasherati wake na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake. Wakasema mara ya pili, Haleluya, na moshi wake upaa juu hata milele na milele. Na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wakasujudu na kumwabudu Mungu aketie katika kile kiti cha enzi, wakisema, Amina, haleluya.
Sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wetu enyi watumwa wake wote ninyi mnaomcha, wadogo kwa wakubwa, wadogo kwa wakuu, wadogo kwa wakuu. Nikasikia sauti kama sauti ya mkutano, sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, Haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Naona katika sura ya 19 hapa tunaona Mungu anainuka kuja kutawala sasa. Baada ya ile miaka 7 na nusu yote, miaka 7, mitatu na nusu na mitatu na nusu kuisha, tunaona Mungu sasa hapa anainuka kuja kutawala. Na inaonesha, tunavyoona hapa, inaonyesha jinsi gani Mungu anavyofunguka sasa kuja kutawala kwa nguvu, anavyokuja kutawala kwa nguvu. Tutaona huko mbele jinsi Mungu anavyokuja kutawala kwa nguvu. Ngoja niendelee kusoma afu tutapata maana mbele. Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Harusi ya mwanakondoo ni harusi ya nani? Ni harusi ambayo Yesu na kanisa lake. Ni harusi ambayo Yesu atakuwa mbinguni pamoja na watakatifu kwa ajili ya sherehe. Sasa tunaposema bibi harusi, bibi harusi ni nani? Bibi harusi ni kanisa. Kanisa linahusisha watu gani? Linahusisha watakatifu ambao wametoka duniani. Kwa kutakuwa na kanisa mbinguni itafanya sherehe pamoja na Yesu. Ndio tunaita harusi ya mwanakondoo. Mkewe Yesu ni nani? Ni kanisa. Okay, nadhani hapo utakuwa umenielewa. Na yeye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Nadhani hapo inaeleweka. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwanakondoo. Heri walioalikwa katika hiyo karamu ya harusi ya mwanakondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Okay. Tunaona Ufunuo kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 6, tunaona Mungu anajiandaa kuja kwa ajili ya kuhitimisha kile kipindi cha dhiki kuu. Lakini pia tunaona hapa kuna harusi ya mwanakondoo. Harusi ya mwanakondoo. Katika ile miaka mitatu na nusu, katika ile miaka 7 ya dhiki kuu, ngoja nifanye hivi ili nikupe summary nzuri. Miaka 7 ya dhiki kuu pale kuanzia sura ya 6 ambapo tunaona dhiki kuu inaanza, kanisa linanyakuliwa baada ya vipindi 7 vya kanisa. Kanisa linanyakuliwa pale sura ya 4 na ya 5, kanisa linaonekana liko mbinguni. Sasa kule mbinguni kanisa litakuwa linafanya nini? Kitu cha kwanza, miaka mitatu na nusu ambayo huku duniani itakuwa ni dhiki kuu. Sasa mpinga Kristo atakuwa ameshatambulishwa, ameanza kazi yake. Mpinga Kristo tunaona farasi mweupe kuanzia sura ya 6 pale anatoka, anaambiwa akashinde. Na elewa kitu kimoja kwamba kitu chochote cha Mungu ambacho kinatokea duniani lazima kiruhusiwe. Hata mpinga Kristo ataruhusiwa na Mungu kwanza. Hawezi kuja mpinga Kristo. Unajua kuna watu wanasema, oh, mpinga Kristo ametokea sijui wapi, ametokea wapi. Nikwambie, mpinga Kristo haji hivi hivi mpaka mbingu zimruhusu. Yaani mbingu zitamruhusu mpinga Kristo haje na aje kuyafanya yale mambo ambayo yatafanyika. Maana kuna watu wanasema tufunge na kuomba tuzuie mpinga Kristo sijui. Yaani mpinga Kristo hawezi kuja bila Mungu kumruhusu. Atakuja na ni kipindi ambacho Mungu ameshaamua na ndo kipindi cha mwisho, kwa huwezi ukazuia kile Mungu ameshakisema. Ila Tunatakiwa tumuombe Mungu tu maovu yaondoke kanisani, ile vile vitu vya kishetani visiwepo kanisani, lakini kuhusiana na unabii wa Mungu lazima utimie. Huwezi ukafunga na kuomba eti kusema kwamba mpinga Kristo asije, maanake unataka Biblia isitimie, au kile alichokisema Mungu unataka kumprove Mungu kwamba ni muongo. Kwa mpinga Kristo hatakuja, lakini mpinga Kristo anapokuja katika ile sura ya 6 tunaona Biblia inaonyesha kabisa kwamba zinapofunguliwa zile muhuri, mpinga Kristo anaruhusiwa kutoka mbinguni. Haji mwenyewe kama yeye mwenyewe. Kama angekuwa anakuja kama mwenyewe, basi shetani angekuwa ameshaiangamiza dunia kama angekuwa anajiamlia. Lakini kila jambo ambalo linafanyika duniani Mungu yuko nyuma yake. Kila kitu, kila mtawala, kila serikali, kila hali yupo duniani, Mungu yupo nyuma ya hilo jambo. Nadhani utakuwa umenielewa mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Sasa hiki kitu ambacho kinaonekana hapa, nataka nikupe mgawanyo hapa ili paeleweke vizuri. Kipindi dhiki kuu imeanza hapa duniani, sura ya 6, mpinga Kristo ameachiliwa kuja kufanya kazi yake hapa duniani kwa ajili ya dhiki kuu sasa, kwa ajili ya ghadhabu na nini na vitu vingine ambavyo vitatokea kipindi hicho cha dhiki kuu. Kule mbinguni kutakuwa na tunaita miaka 3.5 ya kwanza, kutakuwa na taji, kuvalisha taji yani kazi kupimwa na kuvalishwa taji, miaka 3.5 ya kwanza ile. Watakatifu wale walionyakuliwa, kutakuwa na kuvalishwa taji na kupimwa kazi za watu. Aya, miaka 3.5 ya mwisho katika kipindi kile huku duniani bado inaendelea dhiki kuu pia, maana dhiki kuu ni miaka 7. Miaka 3.5 ya mwisho kutakuwa na harusi ya mwanakondoo ambayo ndo tunaiona hapa sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6, kuanzia mstari wa ngapi? Katika kuanzia nadhani inaanzia mstari wa 6 kuendelea huko mpaka mstari wa 10. Ndo harusi ya mwanakondoo ambao nimekuelewesha hapo. Kwa miaka 3.5 ni harusi ya mwanakondoo, miaka 3.5 ni kuvishwa taji. Na ukifuatilia somo la eschatology unaweza ukajua taji na nini na somo la taji. Kuna somo tu la taji na nini na vitu vingine kama hivyo. Na hata kuna baadhi ya mambo hapa yanazungumzwa kwa uchache, ila ukiingia kwenye somo la eschatology kuhusiana na mambo ya mwisho unaweza ukaelewa zaidi. Nikipata nafasi ya kupata hilo somo na mimi nikaelewa, nitawaelewesha. Okay, tuendelee. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki hahukumu na kufanya vita. Okay. Panda farasi mweupe. Unajua katika wapanda farasi katika kitabu cha Ufunuo kuna wapanda farasi wawili ambao wampanda farasi mweupe wawili. Kuna mmoja yuko katika sura ya 6. Sura ya 6 pale inapoanza dhiki kuu tu tunaona farasi mweupe anatokea na kuna mtu amempanda farasi mweupe. Yule ni nani? Yule ni mpinga Kristo. Kwa maana kwa nini farasi mweupe? Farasi mweupe maana yake anakuja kufanya vita. Farasi ni mnyama ambaye anaashiria vita. Lakini pia kitu kingine ameshika uta. Yaani ule farasi na uta vinaashiria kama ni vita, anakuja kufanya vita, anakuja kufanya maangamizi. Lakini pia tunamuona yule mpanda farasi mweupe wa kitabu cha Ufunuo sura ya 6, yeye amekuja kama yeye amekuja, sijui nisemaje hapa. Ngoja nifafanue vizuri ili paeleweke. Ngoja nisome sura ya 6 ili tupate maana vizuri tofauti kati ya mpanda farasi wa sura ya Okay, nikaona hapo mwanakondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia mmoja wale wenye uhai wanne wakisema kwa sauti ya ngurumo, njoo. Unaona, mpinga Kristo ataitwa kutoka mbinguni, njoo. Yaani mpinga Kristo ataruhusiwa kutoka mbinguni, eti ataitwa, ataruhusiwa kutoka mbinguni, njoo. Nikaona tazama farasi mweupe, Yeye aliyempanda na ana uta. Uta manake ni upinde kama wa mshale hivi, vitu vinavyoashiria nanilii vita. Akapewa utaji. Sikiliza sasa vitu anavyoamriwa sasa. Akapewa taji naye akatoka hali akishinda tena apate kushinda. Umeona? Kwa hiyo huyu alikuja amepewa nafasi ya kushinda. Kushinda nini? Kufanya vita na watakatifu na kufanya vita na dunia, kuibadilisha. Yaani yeye atakuja kama atajifananisha kama Kristo, nisemaje? Yeye anakuja kama Kristo, na ndio maana amepanda farasi mweupe. Anakuja yeye akitaka kushindana, yaani kufanana na Kristo. Lakini si yeye. Unaona, kwa Kiingereza hapo ameeleza vizuri. He had a bow. Umeona? Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Kwa nini amepanda farasi mweupe? Kwa sababu anataka kufanana na Kristo, na ndio maana anaitwa mpinga Kristo. Yeye anataka kujifananisha na Kristo, lakini ndani yake ana asili ya kumpinga Kristo. Nadhani utakuwa umenielewa ndugu yangu. Okay, nadhani hapo utakuwa umenielewa kuhusiana na huyo farasi mweupe. Lakini pia hapa kwenye Ufunuo sura ya 10 anasema Yohana anasema nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu Kristo, msujudie Mungu. Unaona hapa malaika anakataa kusujudiwa. Unaona? Sasa nikupe siri nyingine. Siri ni hii hapa. Ukimuona mtu yeyote anataka kuangukiwa, kusujudiwa, ujue ana roho ya shetani. Kwa sababu hapa tunamuona malaika aliyeko mbinguni. Yeye malaika, yeye ni yupo karibu na Mungu kule mbinguni, anakataa kusujudiwa, anataka mtu msujudie Mungu. Na hata wachungaji ambao wana roho ya Mungu kweli, wale watumishi wa Mungu walioitwa, watakwambia msujudie Mungu. Lakini ukiona watu wanataka kusujudiwa, kwa mfano, unaona kuna manabii anakuambia piga magoti, yaani anakuamrisha piga magoti hapo, leta hivi, sijui nini na nini, mpe chumvi, mpe mafuta, sijui fanya nini. Yaani shetani, ukitaka kumgundua shetani ni rahisi sana. Huwa anapenda kusujudiwa, anapenda kutajwa yeye, anapendwa, anajipa nafasi kubwa. Kuna wachungaji wana majina makubwa makubwa, si mzee wa nini, mzee wa nini, wana majina yani ya kusujudiwa na watu. Ukiona tu mtu ana asili ya kusujudiwa, ujue huyo ni wa shetani, sio wa Mungu. Mungu hata malaika wanakataa usiwasujudie, wanataka sisi tumsujudie Mungu wote. Na ndo ilivyo, Mungu wetu ni wa kusujudiwa, wala haturuhusiwi kumsujudia mtu yeyote. Na ndio maana unaona taifa la Israeli pamoja na ujinga wote na vitu vyote wanavyofanya, hawajawahi kuabudu sanamu na hawawezi kuabudu sanamu. Wayahudi walipokoseaga mara ya kwanza tu wakatengeneza ndama na sehemu zingine zingine, lakini Wayahudi hadi leo hawaabudu sanamu. Nadhani utakuwa umenielewa. Wanajua wa kumsujudia ni Mungu tu. Nadhani utakuwa umenielewa ndugu mtazamaji na msikilizaji. Okay, tuendelee. Tuendelee, tuko Ufunuo 19:12. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Huyu mpanda farasi sasa wa sura Ufunuo sura 19, huyu ni Yesu sasa. Angalia hata sifa zake tofauti na yule wa sura ya 6. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Sasa huyu ndiye mpanda farasi halali, mpanda farasi mweupe halali. Yule mwingine alikuwa anajionyesha kama ni mpanda farasi, yani anakuja kwa picha ya Yesu, lakini kumbe ni muuaji, ni mpinga Kristo. Lakini Yesu halisi ndiye huyu hapa. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Unaona, nimekusomea pale Yohana 1:14 inasema naye neno akafanyika mwili. Umeona, naye neno akafanyika mwili akaja kwetu. Ukisoma Yohana 1:1, Yohana kuanzia 1 pale inasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hapa tunamuona anaitwa Neno la Mungu, ni yule yule Yesu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi mweupe Na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. Unaona Yesu na upanga mkali hutoka vinywani mwake, na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye akanyaga shinikizo la mvinyo wa ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Na huyu ndiye aliyekuja, yani yeye ndiye aliyekuja kututoa katika ile adha, tuseme katika uharibifu wa dhambi. Yani alikuja kututoa katika uharibifu wa dhambi. Ile ghadhabu ya Mungu ya dhambi juu yetu, yeye aliibeba Yesu. Nadhani hapo utakuwa umeelewa. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paji lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Umeona? Kwa huyu ndiye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Okay, tunaendelea. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njoni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu. Tunamwona malaika mwingine huyu anawaita ndege wa angani duniani kote waje waende kwa karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majemedari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na nyama ya farasi na ya watu wapandao na nyama ya watu wote waungwana, kwa watumwa wadogo kwa wakubwa. Hao watu ambao ndege mpaka ndege wanaitwa kwa ajili ya kula nyama zao, kimetokea nini mpaka ndege wakawa wanaitwa kula nyama zao? Tuendelee, tutapata maana yake. Kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya yule farasi tena na majeshi yake. Okay, sasa hapa ndo tumeanza kupata picha. Kumbe hapa yule malaika anawaita ndege wale nyama, kumbe hii ni vita ya Armageddon. Okay, sasa nikufafanulie sasa. Hapo utakuwa umepata picha, sasa nikufafanulie kabisa. Katika kipindi hiki Ufunuo sura ya 19 kutakuwa na vita ya Armageddon. Vita ya Armageddon ndio itakomesha dhiki kuu. Kumbuka nimekuambia sura ya 19 ni mwisho wa dhiki kuu. Mwisho wa dhiki kuu na mwisho wa mpinga Kristo na nabii wa uongo. Ndio mwisho wao katika sura hii ya 19. Nadhani ukienda sura ya 21 kule kutakuwa na mambo mengine, utawala wa miaka 1000 wa Yesu, utawala wa amani. Lakini hapa ni mwisho wa dhiki kuu. Sasa katika mwisho wa dhiki kuu, dhiki kuu itaisha na vita. Vita ambayo itakuwa inaitwa vita ya Armageddon. Vita ya Armageddon, neno Armageddon ni jina tu kama vile tunavyosema vita ya Kagera, sijui vita ya Majimaji. Sasa hii ni vita kubwa ambayo itakuwa inaitwa vita ya Armageddon na itapiganwa pale Israeli. Kuna bonde moja linaitwa Megido, lipo mpaka leo. Wayahudi hawajengi wala hawafanyi kitu chochote pale, kwa sababu wanajua kwamba pale vita ndipo itapiganwa. Kwa watu wanaogopa kujenga nyumba zao, wanasema sije katokea vita ndo wakati kipindi hicho inatokea vita na mimi nyumba yangu au hoteli yangu iko pale. Kwa hiyo pale hawajengi Wayahudi mpaka leo, ni bonde ambalo lipo tu linaitwa Megido. Pale ndo itakapopiganwa vita ya Armageddon. Na hii vita ya Armageddon itapiganwa hapa, ndipo tunaposema kurudi kwa Yesu mara ya pili. Unajua Yesu mara ya kwanza atanyakua kanisa lake, hatashuka. Lakini kipindi cha vita ya Armageddon Yesu atashuka mwenyewe tena na mwaliko wa malaika na watakatifu. Na hapa ndipo Biblia inaposema kwamba kila jicho litamuona. Kipindi cha unyakuo ambacho kitatokea kabla ya dhiki kuu, ambacho kitatokea kuanzia sura ya 4 na ya 5 pale hakuna, sio kila jicho litamuona Yesu, ni wale tu wanaonyakuliwa, watakaonyakuliwa na parapanda wataisikia, Wale waliookoka tu. Na ndio maana nimekwambia ndugu yangu, lazima umpokee Yesu. Sio kuokoka tu kwa kuokoka kwa maneno, wale waliozaliwa mara ya pili, waliogeuka na kuziacha dhambi. Maana kuna watu wanasema nimeokoka, nimeokoka, hata ushuhuda wa ndani wa kuokoka hawana. Maisha yao ni yale yale ya zamani, tabia zao ni zile zile, kila kitu ni kile kile. Sasa wewe hujaokoka, umejipa jina tu la kuokoka. Ni sawa sana watu wanajiita leo wa Kristo, lakini hamna asili ya Kristo ndani yao. Ni wahuni, wezi, waganga, ni wapagani tu. Ila kwa sababu wameingia tu kwenye dini fulani, wameambiwa kwamba nyinyi ni Wakristo, au wamezaliwa kwenye dini fulani, wameambiwa tu kwamba nyinyi ni Wakristo, wamepewa tu jina la Ukristo, lakini ni wapagani, hawana asili ya Kristo. Unajua Ukristo ni tabia, ni maisha, ni kacha. Nisemaje sijui? Ni kacha. Ukristo ni kacha, ni maisha mengine tofauti na maisha ya duniani. Yaani ni maisha, ni tabia fulani ya maisha. Sasa wewe unajiita Mkristo, lakini maisha yako ni ya uongo, wizi, ukorofi, uzinzi, unaharibu mabinti wewe, kila kitu wewe mwenyewe. Wewe sio Mkristo, wewe ni mpagani tu. Hilo jina umejipa wewe tu kwa fahamu zako na akili zako, lakini huna Kristo. Kwa sababu Wakristo zamani walikuwa ni wafuasi wa Kristo, na watu neno Ukristo zamani waliligharamia hadi kwa kifo, kwa mauti, kwa kuchinjwa mitume. Usifikiri ilikuwa ni jepesi kama unavyolitamka wewe. Kwa Mungu akusaidie, uame, ugeuke, uwe Mkristo kweli kweli, uwe umeokoka kweli kweli, uwe ni mtu ambaye umezaliwa mara ya pili. Unajua neno Ukristo limeingiliwa sana, kila mtu anajiita Mkristo saizi. Likaja neno ulokole tena na yenyewe kila mtu saizi anajiita mlokole. Sasa limebakia neno kuokoka, na saizi kila mtu anasema ameokoka. Yaani ni shida. Mungu akusaidie upate wokovu wa kweli, maana palipo na fake original zipo. Kwa Mungu akusaidie. Okay, naendelea. Okay, tunaendelea. Anasema kisha nikaona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule. Okay. Sasa hapa sura ya 19 inazungumzia kwamba jeshi la mpinga Kristo. Kumbuka kipindi hicho dunia itakuwa inatawaliwa na mpinga Kristo, naye atakuwa anamiliki jeshi duniani kote, na kila mtu ambaye atakuwa anakataa kuwekwa alama yake au sita sita atakuwa anateswa na kuuawa na huyu mpinga Kristo. Kwa dunia itakuwa inamilikiwa na serikali moja, nisema one world government, jeshi moja, umeona, itakuwa na pesa moja, yani uchumi atamiliki, na itakuwa na dini moja ambayo dini hiyo ataisimamia nabii wa uongo. Sasa kitu kitakachokuwa kinatokea hapa ni hiki. Huyu mpinga Kristo, kwa sababu katika hekalu lile la pale Yerusalemu, katika miaka 3.5 ya kwanza atakuwa mtu mzuri, ataingia mkataba na Wayahudi kwamba yeye ni Masihi, na Wayahudi watamwamini, watajua yeye ni Masihi kwa sababu atawasaidia vitu vingi sana, na hata kukomesha mizozo pale Mashariki ya Kati kama unavyoiona inavyotokea, lakini pia kujenga hekalu. Kwao watamuona kama ni Masihi, ni mtu mzuri kwao. Lakini miaka 3.5 ya mwisho atataka kusimamisha chukizo la uharibifu. Si atakuwa kama rafiki yao, baadaye watakuta amegeuka, anaingia yeye kama Mungu mule kwenye lile hekalu na atasimamisha sanamu yake. Ndipo watageuka Wayahudi, watagundua kwamba siye Masihi. Ndipo watakapogeuka wote na kumgeukia Yesu. Lakini kipindi ambacho wanageuka na kumgeukia Yesu na kumkataa mpinga Kristo, ndipo sasa mpinga Kristo ataanzisha vita na lile taifa, akitaka alifute lisiwepo tena taifa la Israeli. Sasa hicho kipindi cha vita ni miaka 3.5 ya mwisho ya dhiki kuu, ambayo hiyo miaka 3.5 ya vita ndipo mwishoni mwa dhiki kuu sasa Wayahudi watakapokuwa wamepigwa kwa kiwango cha juu, maana watapigwa, watachinjwa. Kitabu cha Zekaria sura ya 14 nadhani kinaelezea vizuri kuanzia mstari wa kwanza. Watapigwa kwa kiwango cha juu Wayahudi, watapigwa kwa kiwango cha juu sana, mpaka wanasema farasi, mito ya damu itakuwa inabubujika, farasi wenyewe watakuwa wanashindwa hata kuvuka.
Sasa kutakuwa kuna damu imemwagika pale Mashariki ya Kati kwa kiwango cha juu sana, kwa sababu nyuklia zote zinazotengenezwa duniani zitawageukia Israel. Kumbuka huyu anamiliki jeshi la dunia. Sasa ndipo Yesu atakaposhuka. Atakaposhuka sasa anakuja kupigana na nani? Anakuja na kupigana na mpinga Kristo, kwa sababu Yesu atakaposhuka mara ya pili atakuja kuliokoa taifa la Israeli. Na Israeli wote watakuwa wamegeuka wanamuomba Mungu, mabaki atakayobakia. Sasa ndio vita hii ambayo naizungumzia hapa. Yeye aketie juu ya farasi yule na nini, ndio Yesu atakaposhuka. Sikiliza sasa kitakachowatokea huyo mnyama nabii wa uongo, kitakachowatokea. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye. Kwa watakamatwa mnyama na nabii wa uongo, wale wanaoongoza majeshi ya ulimwengu wote, mataifa yote. Yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambayo nabii wa uongo alikuwa anafanya maishara, ndiye aliyetengeneza sanamu akaifanya iongee na akawashawishi watu waendelee kuiabudu hiyo sanamu. Yeye ndiye aliyesababisha sanamu ianze kuongea na kuiabudu, kuifanya hizo. Yani hawa wote hawa nabii wa uongo na mpinga Kristo ndio waliotengeneza ile sanamu na kuifanya izungumze na kuwafanya watu waiabudu. Okay. Kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama. Mimi ndo maana nawaonya watu wanaopenda penda miujiza. Nabii wa uongo na shetani ana miujiza mingi sana. Kwa hata hawa watu ambao watawekwa hizo alama, watawekwa hizo alama kwa kufuata hizo ishara na maajabu ambayo watakuwa wanayafanya. Kwa maana wanasema atakuwa na uwezo wa kushusha hata moto kutoka mbinguni. Kwa hiyo kama unapenda penda ishara, hutaki kukaa katika misingi ya neno la Mungu, lazima uchukuliwe na upepo wa mpinga Kristo. Nao walizisujudia sanamu yake, na hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kibiriti. Okay. Anasema wale watu wote waliopokea ile chapa walidanganywa na yule mnyama, walidanganywa na yule mpinga Kristo, ambaye yeye ndo alikuwa anatawala dunia nzima na amiliki majeshi yote. Huyu nabii wa uongo na mpinga Kristo watatupwa wangali hai katika ziwa la moto. Kumbuka, hao wanakamatwa wangali hai, hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kibiriti. Vile vile, yani kibinadamu hivi walibebwa wakatupwa wakiwa hai. Lakini kwa wale ambao waliosalia, na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aketie juu ya yule farasi, upanga utokao kinywani mwake, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama zao. Okay, sasa hapa nadhani ndio utakuwa umeelewa. Mpinga Kristo na nabii wa uongo walikamatwa wako hai wakatupwa katika ziwa la moto, na wale waliosalia majeshi yake yale mavifaru manini wote ambao walikuwa wanafanya vita na Israeli walipigwa kwa upanga unaotoka katika kinywa cha Yesu na wakaangamia wote. Na Mungu anasema sasa, akawaita ndege. Nadhani sasa ndo hapo unaweza ukapata maana ya pale ambapo nilipasoma mwanzoni. Kisha malaika mmoja amesimama akawaita ndege wa angani waje kwa ajili ya kula mizoga. Kwa nini wanaitwa ndege wa angani waje kula mizoga? Kwa sababu dunia inatakiwa isafishwe, wanyama, mnyama, yani wanadamu ambao watakuwa wameuawa kipindi hicho, kama ni wanadamu bilioni 6, unajua tuko bilioni 7, tunaelekea bilioni 8. Kama watakuwa wanadamu bilioni 5, bilioni 4, bilioni ngapi, maana wengine watakatifu sio watakuwa wameondoka. Kama watakuwa bilioni 3, wakisha uawa wote wale wanajeshi waliokuwa wanapambana na mpinga Kristo, hatujui watakuwa bilioni 2, watakuwa bilioni 3, hatujui. Lakini wakisha uawa wote ndipo wataitwa wanyama waje kuola nyama zao. Kuna kipindi cha wanyama kusafisha tu dunia kwa kula nyama ya mizoga ya watu ambao wameuawa na Yesu kwa ajili ya maandalizi ya dunia iwe safi, kipindi ambacho Yesu anakuja kutawala miaka 1000 ambayo tutasoma, tutaenda kwenye sura ya 20, tutaelewa kwenye sura ya 20 utawala wa Yesu wa miaka 1000 ambao utakuja. Tutaenda kufuata, ni somo ambalo linafuata ambayo itakuwa ni Ufunuo sura ya 20. Nadhani hapo utakuwa umenielewa mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Gospel Land. Mungu akubariki sana. Wakati uliokubalika kila siku nazungumza ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Kwa maana kipindi cha dhiki kuu ni kibaya sana, na mpinga Kristo ana mpaka saizi hii asili ya mpinga Kristo inafanya kazi. Wewe ukiona dini yoyote inamkataa Yesu, dini yoyote inamkataa Yesu kwamba ni Mwokozi, kwamba ni Bwana, ujue hiyo ni dini ya mpinga Kristo. Biblia imesema kabisa katika, nadhani ni waraka wa Yohana, nadhani dini yoyote isiyomkiri Yesu, hiyo ni dini ya mpinga Kristo. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa wapinga Kristo wamekuwa wengi duniani, wako wengi sana. Kuna dini nyingi ambazo zinamkataa Yesu. Mimi sina haja ya kuzitaja, wewe unazijua. Lakini pia hata kwa makanisa yetu ambayo dini ya Kikristo hii, makanisa yetu pia yamegawanyika, madhehebu mengine hayamtaji Yesu kwa nguvu, mengine hayafundishi kweli, yani msingi wa neno lao hafundishi kweli. Kuna baadhi ya mambo tu wamechambua yapo, na kuna vitu vingi. Kwa Mungu akusaidie sana, akusaidie uokoke, umpende Yesu, achana na dini. Dini haimpeleki mtu mbinguni. Dini, Biblia inasema katika kitabu cha Amos 5, Mungu anayachukia makutaniko ya dini. Anayachukia makutaniko ya dini kwa sababu gani? Kwa sababu kuna dini zingine, si nisemaje, nadhani utakuwa umenielewa. Kuna dini zingine ni za ovyo kabisa, lakini haziwapeleki watu, haziwafundishi watu misingi. Yaani Mungu wao tuseme, nisemaje, sijui nisemaje. Lakini mimi nikwambie, kama wewe ni Mkristo, basi Mungu akusaidie uwe katika misingi ya neno la Mungu la kweli. Kwa sababu dini ya Kikristo ina kitabu bora. Kitabu bora, unajua kitabu bora ni kitabu gani? Ni Biblia. Biblia ni kitabu kizuri sana. Kwanza kitabu cha muda mrefu kuliko vitabu vya dini yoyote duniani. Biblia ina miaka zaidi ya 3000 kama sikosei, wana theology wanasema zaidi ya 3000, miaka zaidi ya 3000. Kwa vitabu vya dini zote ambazo unazijua, hata ukiangalia maandishi yao mengi yamekoti kutoka kwenye Biblia. Ukiangalia historia, ukianza kuangalia historia ya mwanzo wa dunia, uumbaji wa dunia na vitu vingine vingine vyote ambavyo unaweza ukavikuta kwenye vitabu vya dini nyingine wamevikoti kutoka kwenye Biblia. Ukiona historia ya Ibrahimu, historia ya Isaka, historia ya Yakobo, kama kitabu cha dini fulani kimeandika, basi ujue kimetoka kwenye Biblia, kwa sababu dini zingine zimeanzishwa miaka 500 tu hapo juzi. Biblia ni kitabu chenye muda mrefu sana duniani, lakini pia ni kitabu pekee ambacho kinaitwa neno la Mungu. Hakuna kitabu cha dini nyingine yoyote ambacho kinaitwa neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu. Mengine ni maneno ya watu, ni maneno ya dini zao watu, na yanaiongoza dini yao na misimamo yao, lakini neno la Mungu ni moja tu, ni Biblia. Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu, na hata kama uko katika dini ya Kikristo, kumbuka kuwa katika dhehebu sahihi, sababu madhehebu yako mengi. Kuwa katika dhehebu sahihi, dhehebu ambalo linamhubiri Yesu, linahubiri wokovu, linahubiri kuokoka, lakini pia si kuokoka tu, linafundisha misingi ya neno la Mungu, alichambui chambui mambo, vitu vyote ambavyo vimeainishwa katika neno la Mungu vipo. Ubatizo, unabatizwa na maji mengi, maana ndo msingi wa neno la Mungu. Ubatizo ni moja kati ya kitu cha msingi sana, ubatizo na maji mengi, ndivyo Biblia inavyosema, inazungumza kuhusiana na ubatizo. Lakini kuna mambo mengi, kuna Wakristo wengine, yani kuna makanisa mengine hata meza ya Bwana hawashiriki. Hilo nalo lenyewe kanisa ni tatizo. Kwa yani kuna mambo ya msingi katika neno la Mungu. Kuna vitu vya msingi sana. Mungu akusaidie. Wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Uokoke, uache uovu. Na kwa hayo machache, Mungu akubariki. Tutakutana katika sehemu ya Nyingine ya 20 next time.